Kizaazaa kilizuka katika kanisa la Redeemed Gospel Church katika eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, baada ya vikundi viwili kutofautiana kuhusu usimamizi wa kanisa hilo. Kizaazaa hicho kilivutia maafisa wa usalama kuingilia kati na kutuliza sintofahamu hiyo. Anavyoarifu Zainab Mohamed, makundi hayo yanazozania matumizi ya pesa zinazotolewa na waumini.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kanisa la Redeemed Gospel Church eneo la Chepareria, Pokot Magharibi. Maafisa wa usalama wakifika hapa kutuliza hali. Kulingana na waumini, mabadiliko katika usimamizi wa kanisa hili umepelekea kukengeuka kwa mafunzo yanayotolewa katika sala za ibada.
Ukipata pasta mwenye anakuja hajali washirika, kazi yake ni kufukuza washirika, anasema ati hana neema ya kufuata watu, ati ukienda enda. Huyo ni pasta wa aina gani? Tumechoka, watu wamelia, watu wamechoka. Imefika mahali tumedecide tunataka pasta mwingine.
Mgawanyiko huo ukipelekea waumini kuwa katika mirengo miwili, moja inayounga mkono usimamizi mpya, ingine inayoipinga. Aidha, waumini hao wanaishtumu usimamizi mpya wa kanisa hilo kwa utumizi mbaya wa fedha za ujenzi wa miradi ya kanisa hilo.
Gaji, unaenda kumwambia niko na shida, nilikuwa nahitaji kanisa isimame na mimi. Pastor anakuambia ati tukisimama na wewe wengine watazoea waanze kukuja. Huyo ni pastor gani? Ushirika tuko hapa kama ndugu na dada kwa sababu ya support ya wengine. Lakini kama hakuna support kwa kanisa, tutaenda kutafuta support wapi? Hakuna.
Waumini hao waliojawa na ghadhabu vilevile wamemshutumu mhubiri Timothy Siamoe kwa kuendesha shughuli za kanisa hilo kwa mapendeleo.
Tumesema kwa kauli moja kwamba wewe Timothy, tafadhali, kama uko na roho ya uhitaji ya huduma, tunakuambia kwamba enda anzia huko nyumbani, sio hapa. Hapa ni kwa watu wengine.
Zainab Mohamed, TV47.